Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wasikilizaji wapendwa, kwenye kipindi chetu hiki cha Jaddid Imanak, ifanye upya imani yako. Leo ningetaka tuzungumzie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani jumla ya mambo ambayo twafaa tuyafahamu kisampuli nyingine katika kujaddid imani zetu ni maana rahma, maana ya kuwahurumia ndugu zako. Jambo hili mara nyingi tuweze kufaidika nalo na tuweze kupata himma ya kuweza kulifanya hilo, basi ni pale tutakapofahamu ya kuwa si kuwasaidia ndugu zako tu, kwanza huwa unajisaidia wewe mwenyewe nafsi yako. Ni mfano wa mtu ambaye ameshika chombo kutaka kukisafisha. Lengo lako wakisafisha kile chombo, lakini huku wewe wang'arisha mikono yako. Mara nyingi mwanadamu huona uzito pale anapotaka kukadim au kumfanyia ndugu yake wema. Inapokaa kwenye akili yake fikra ya kuwa yuwamfaidisha mtu, ndipo mwanadamu anaporudi nyuma na kujiuliza maswali: mbona isiwe ni yeye kunisaidia mimi? Mbona iwe ni mimi kumsaidia yeye? Mbona mimi nimalize kheri zangu kwake? Mbona mimi nimalize pesa zangu kwake au wema wangu kwake? Lakini sio hivyo. Sasa ukija katika mwezi mtukufu Ramadhan, utapata ya kwamba jumla ya mambo mazuri ambao mtume aliyokuwa nayo, alikuwa ni mkarimu. Mkarimu kwa yote, mkarimu kwenye kusamehe, mkarimu kwenye kuhurumia watu, mkarimu kwenye kusaidia watu. Kwa hivyo na sisi tuige hilo, lakini litakalotuwezesha ni kujaddid ufahamu wetu kuwa tunapowafanyia watu mazuri, basi mujue twajifanyia wenyewe. Tuanze na aya Mwenyezi Mungu aliposema, wama tuqaddimu li anfusikum, yale mtakayotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu. Tazameni hapa Mwenyezi Mungu hakusema wama tuqaddimu kwa ajili ya mafukara, mayatima, wajane, Waislamu, ndugu zako. Asema wama tuqaddimu, kile mtakachokitanguliza nacho ni kile kile ulichokitoa, kama ni msamaha ulimpa mwenzako, kama ni pesa, kama ni usaidizi, kama ni kumstiri mwenzako, kile ulichokitanguliza tuchukulie kwamba iwe ni sadaka au ni zaka au ni ihsan wa chakula au kwa chochote kingine, basi ulichokitanguliza, wama tuqaddimu li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra, mtakipata mbele ya Mwenyezi Mungu ni kheri na malipo yake ni makubwa. Na hii ni kama kwamba ndiyo dira aliyotuchorea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba siku zote yale mazuri mnayoyahitaji nyinyi wanadamu, basi yamefungamana na nyinyi kuwapa ndugu zenu. Kana Allahu fi auni al-abd, Mwenyezi Mungu yuko tayari kumsaidia mja wake endapo yule mja yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Tazameni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona maneno yake yamekuja kwa mfumo huu: man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyama, au satarahu Allahu fi dunya al-akhirah. Mwenye kumstiri Muislamu, Mwenyezi Mungu atamstiri. Mwenye kumuondoshea mazito Muislamu, Mwenyezi Mungu atamuondoshea mazito yake dunia na kesho akhira. Mwenye kumuondolea kurba Muislamu na kumkidhia haja Muislamu, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja zake. Waruhama yarhamuhumur rahman, na wale wenye kuwarehemu waja wa Mungu, basi na Mwenyezi Mungu naye huwarehemu wao. Irhamu man fil ardh yarhamukum man fis sama, wahurumieni walio katika ardhi, muhurumie walio mbinguni. Unaona kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatufundisha sisi tuwe na fikra hizo, tuwe na akili hizo, kwamba kumbe sisi yale yote tunayoyahitaji tunayo sisi wenyewe mikononi mwetu, ni sisi kutaka au kutotaka. Wataka kusaidiwa na Allah, saidia ndugu zako. Wataka kuhurumiwa na Allah, hurumia ndugu zako. Wataka kusamehewa na Allah, wasamehe ndugu zako. Wataka kupewa na Allah, wape ndugu zako. Yani hii ndiyo sunna, yani ndio mpangilio Mwenyezi Mungu ametuwekea. Ni wachache wenye kuzingatia hayo, lakini nataka Ramadhani hii tujadid ufahamu wetu, ndipo tuweze kujadid imani zetu kwenye jambo kama hili zito kabisa na zuri na lenye ajir katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya kuwahurumia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwasaidia wajane na maskini, ya kuwasamehe wanyonge, ya kuwahurumia wale wasiojiweza na kushiriki katika milango yote ya kheri, ili tujitumie kwanza thawabu nyingi ambazo zitatusubiri sisi kesho mbele ya Allah, na hatimaye tupate sisi wenyewe kutatuliwa matatizo yetu, kusamehewa, kukirimiwa, Kuhurumiwa na kufanyiwa mengi mazuri kwa sababu ya sisi kuwafanyia ndugu zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا، هنا كان النبي ونوره المشهود، كان هنا أماكن تفتح
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.